Bismillah rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutoka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha alahibba, tutatanguliza shukrani zote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye muweza wa kila jambo, ambaye katuafikisha na akatuwezesha kuweza kukutana katika sarha hii ambayo iliyokuwa adhim, ambapo tutakusanyika katika kukisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mafunzo na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya bid ajalie kikao chetu hichi kiwe kikao chenye kheri, na ajalie mkusanyiko wetu huu ni mkusanyiko ambao tutaondoka hali ya kwamba tumesamehewa dhambi zetu, na atuhurumie na atughufirie na aturehemu kwa huruma wake, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Jambo la pili, nitazitoa shukrani za dhati kwa uongozi hasa ambao unaosimamia zoezi hili au majukumu haya ya wao kuwajibika kwa kila nyakati, kila zama katika kufikisha ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, hasatan katika zama hizi ambazo kumekithiri uwingi wa njia za watu kuweza kutafuta elimu, za watu kuweza kuhudumia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, maudhuu ya mada yetu katika siku hii ya leo bila shaka ni maarufu na ipo wazi, sawa na yale matangazo ambayo yametupitia kabla huko na kuweza kuyaona, na tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kwa yale ambayo yaliyokuwa mazuri, na tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwekee wepesi katika yale ambayo utakayoweza kuyafikisha, yawe yenye kumnufaisha mzungumzaji na wasikilizaji kadhalika, na yaweke athari kwa sote kwa ujumla. Jambo la kwanza ambalo tutatangulia katika kuanzia mada yetu ya siku ya leo, ayuha alahibba, tutasema tukieleza ya kwamba la shaka ya kwamba sote tutatambua na kuelewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yake ametuamrisha ndani ya kitabu chake na kutuhimiza na daima kukariri kutuonyesha ya kwamba mafanikio ya mwanadamu na kufaulu kwake hapa duniani na kesho akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, haya yote yamefungamana katika kufuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili likawa si kulijua tu peke yake, bali likawa ni wajibu kwetu kuweza kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtii kadhalika. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aya za Allah subhanahu wa ta'ala zikakithirika kwa wingi zikihimiza jambo hili na kutueleza, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, na nyinginezo katika aya na hadithi zilizokuwa nyingi za kuhimiza na kutukumbusha na kutuelimisha na kutueleza kwamba ni juu letu enyi waumini na enyi Waislamu kumfuata na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ikaja katika hadithi ambayo ya kudhihirisha umuhimu wa jambo hili, ama yapi matunda ambayo anayoyapata yule ambaye ni mwenye kufuata mwenendo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kuyafata maneno yake na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake ya kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote kwa ujumla utakuwa, yani umma wangu kwa ujumla utaingia peponi isipokuwa wale ambao watakaokataa. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, waman yaba, ni nani ambaye atakayekataa?
Ama ni nani atakayepinga bahati kama hii, ama hili ambalo umelieleza Mtume sallam, kaannahu nabii sallama yadulluna ala yani umum biduni istithna, kana kwamba Mtume anatueleza maneno yake kwa kuamimisha na kuweka kwamba haya ni umma wote kwa ujumla, isipokuwa wale ambao watakaokataa. Ikaja ni istithna baada ya kuiweka qaida amma na kusema kwamba watakaokataa ni watu gani? Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi Allah subhanahu wa ta'ala na atakayenifuata mimi mtume, atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamfuata mtume salama, huyo amekubali kuingia peponi, na atakayemuasi mtume akakengeuka na akaenda kinyume, huyo atakuwa amepotea na amekataa kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huku kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, huku kumtii mtume sallallahu alayhi wasallama, ni vipi na ni lini mtu atakuwa ni mwenye kufikia daraja hii? Hadi mtu afikie daraja hii, yampasa na mlazimu kuweza kuufuata na kuelekea kunako mwenendo ambao aliyotumisha kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza, anawaambia masahaba na kadhalika iwatueleza vile vile sote umma kwa ujumla ya kwamba hatutokuwa ni kuamini, hatutodai ya kwamba ni waaminifu, ai tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tukamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ila pindi ambapo utakapokuwa nini, pindi ambapo utakapokuwa ni wenye kumtanguliza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutuhukumia, katika kutuongoza katika kila jambo lolote lile ambalo tutatakikana kuweza kulitekeleza katika uhai wetu. Hivyo hivyo anasema Ibn al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ya kwamba kamwe mwenye kudai mapenzi na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama hayawezi yakakamilika mapenzi yake wala muwafaka wake wa kudai ya kwamba yuamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, ila pindi ambapo mapenzi yake yataendana sambamba na kile ambacho anachokipenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, na akachukia lile ambalo analolichukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lau kwamba mtu akajiuliza suala mwenyewe binafsi akasema, je, haya mapenzi ni mapenzi ambayo ya kimaumbile anatakiwa mtu azaliwe hali ya kwamba ana mapenzi kama haya, au ni mapenzi ambayo ni ikhtiari? Anasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ya kwamba wal muradu bil mahabba huna, anasema ya kwamba malengo makubwa ya mapenzi haya ni yale mapenzi ambayo mtu anayoyachagua, la hubbu taba, wala si yale mapenzi ya kiasili. Maana ya kwamba ni ikhtiaria, lazima wewe uchague ya kwamba haya mimi kuweza kuyapata, kuishi nayo na kuyapata, ni sisi kuweza kujichagua na kufuata mwenendo wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu Waislamu, mada ambayo tumeeleza tutakayoizungumzia katika siku ya leo ni muongozo wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo, ni kweli kabisa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, ni kwake Mtume tunapata kwamba ndipo palipokuwa kigezo kilichokuwa chema, ndipo ambapo palipokuwa mafunzo yaliyokuwa mema, ndipo kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama wajifunza na kuelimika yale ambayo yaliyokuwa mema na yatakayotunufaisha duniani hadi akhira. Ayuha alahibba, لما كان شهر رمضان المبارك من أعظم مواسم الإسلام وأجلها, pindi ambapo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaoutambua, pindi ambapo mwezi huu ambao nyoyo zetu zimejawa na shauku kuweza kuufikia, pindi ambapo mwezi huu ambao tumekaa tukiusubiria kwa hamu na kwa bashasha na kwa furaha, tukimwomba Allah, ya Rabbi, tujalie kuweza kuudiriki na kuufikia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiasi kwamba huu mwezi ndani yake kuna fursa zilizokuwa kubwa na mno, mwanadamu aweza akajikurubisha kwazo na kujirejesha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote haya ambayo mwanadamu anayataraji na kuyatamani na kuyafikiria hadi aweze kuyafikia, haya yana haja ya kutambua kwake, yana haja ya kuambatanishwa na kutambua mwongozo wa mbora wa viumbe na kutambua mwongozo wa mbora yule ambaye aliyeongoka kuliko viumbe wote. Kuna haja mwanadamu kuweza kutambua, je, huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyu ambaye Qur'an inatueleza kwake ndipo ambapo kuna kiigizo kilichokuwa chema, kwake ndipo ambapo kuna mafunzo yaliyokuwa mema, kwake ndipo ambapo palipokuwa mema na mazuri. Je, huyu Muhammad aliishi vipi ndani ya Ramadhani? Je, Muhammad ametufunza nini ndani ya Ramadhani? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelimisha nini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Fahariyun bina ayuha almuslimun, fahariyun bina ayuha almu'minun, ni juu letu enyi waumini, ni juu letu enyi Waislamu kurejea na kukaa na kufikiria kabla ya masiku haya ambayo yapo ukingoni, kuweza kutuambia kwamba enyi ambao mmeghafilika, hiyo Ramadhani imefika. Enyi ambao bado hamjatanabahika, Ramadhani ndio hiyo, zindukaneni na muweze kurejea. Kanat alhajatu massa للتعرف على هديه في 9 رمضانات صامها في حياته العامرة بالاجتهاد في التعبد والطاعة. Ina haja kwetu ndugu zangu Waislamu, ipo haja muhimu tena muhimu sana kwetu waumini, pindi ambapo sisi historia inapotueleza na kutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga na kuzipokea Ramadhani 9, ndizo ambazo alizofunga Mtume sallama, ndizo Ramadhani ambazo alizofunga katika umri wake. Je, hii miaka 9 ambayo aliyoifunga Mtume sallama aliishi vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Alimwabudu vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Huna jaat hadhihi almuhadaratu sa'iyatan ila alkashfi an as-safahat ar-ramadhaniyya fi hayati khairi albariya. Hapa ndipo ambapo fikra baada ya kukaa na kuyatazama haya ambayo mwanadamu anatakiwa ajifunze na kujielimisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikaja fikra ya muhadhara huyu ili kuweza kuzindukana na kuweza kukumbushana yale ambayo yaweza kamfaa muumini, yale ambayo yanaweza kamfaa Muislamu, yule ambaye atakayopokea ule mnada wa Allah, ule mnada wake mwenye kunadi pindi ambapo Ramadhani inapoingia kwamba ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Ndugu zangu Waislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kwa haya machache ambayo tutakayoweza kukaa na kusoma na kutazama upi uliokuwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muhadhara wetu wa leo itakuwa ni vipengele viwili, na ndani ya hivi vipengele tutaishi pamoja na Mtume na kusoma mwongozo wake na kusoma kiigizo chake na kusoma mwenendo wake kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani, vipi alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo hivyo vitasuhubiana na baadhi katika masaili ambayo kwa yale ambayo yanahitajika yanaweza kuwa yenye manufaa kwa jamii, sawa na nyakati ambazo tulizomo ndani ya mwezi mtukufu ama kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha alahibba, kaifa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qabla qudumi Ramadhan, au ma hadihu sallallahu alayhi wasallama qabla qudumi Ramadhan? Upi mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Yapi mafunzo ambayo Mtume ametufunza kwayo? Kipi kigezo ambacho Mtume sallama alichokuwa ama namna gani alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuingia? Huyu ndiye Mtume ambaye tunayemsoma katika siku ya leo. Huyu ndiye Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye anayetuelimisha na kutuambia kwamba huyu Mtume ulipokuwa ni wenye unamfikia mwezi mtukufu wa Shaaban, kipi ambacho alichokuwa akitekeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqulu la yuftir wa yuftir hatta naqulu la yasum. Huu ndio mwongozo wa Mtume alivyokuwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Kabla ya Ramadhani, Mtume alikuwa ni mwenye kuiandaa nafsi yake kwa kuitanguliza saumu na kufunga masiku ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Huu mwezi wa Shaaban, Aisha anasema alikuwa ni mwenye kufunga mno hadi twafikia kudhani na kufikiria kwamba Mtume hatokula tena mchana, na kila mchana twasema kwamba hatoweza kusaumu tena. Haya yote sawa na kauli za wanazuoni, utofauti na mengineyo, si huko tunapopalenga.
Malengo yetu ni yapi katika haya maneno ya Mtume sallama? Kwa nini Mtume alikuwa akifanya haya? Wana wazuoni wanatueleza, wanawasema kwamba tawti'atun linnafsi ala siyami Ramadhan, ili kuizoeza nafsi yake, ili kuilea nafsi kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kuirejesha nafsi kunako marejeo yaliyokuwa mema kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakadha kana hadiyu sallallahu alayhi wasallam kabla Ramadhani. Huu ndio uliokuwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya Ramadhani. Ndiyo wengi tulifunga katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban. Allah atakabal saumu za wote ambao waliosaumu na awajaze kheri na atubarikie katika ibada zote tulizotekeleza ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Laja suala hili, ndiyo hiyo Shaabani inaelekea kuweza kuondoka, inaelekea ukingoni ima mlangoni. Je, ni kipi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama alichokuwa akikitekeleza kabla ya Ramadhani kuweza kuingia, au baada ya kusha kupata habari ya kwamba Ramadhani ndiyo hiyo inaingia? Ama ni kipi ambacho Mtume, masahaba watunukulia ama wanazuoni watufunza kwalo? Asema kwamba Ibn al-Qayyim na wengineo katika wanazuoni wasema kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kubashiria masahaba zake pindi ambapo unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, hakadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama haythu hayya ashabah radiyallahu anhum lilijtihadi fihi bidhikri khasaisihi tadaifi al-ujuri fihi al-ahadith ad-dalata ala dhalika kathira. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyowalea masahaba zake namna gani, akiwa ni mwenye kuwapa bishara kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, kabla ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alifanya nini Mtume sallallahu alayhi wasallama? Alikuwa ni mwenye kuwapa bishara masahaba zake, alikuwa ni mwenye kuwapa bishara na kuelezea ubora na fadhila na mazuri ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ili kuzirejesha na kuziinua himma na kuonyesha umuhimu wa watu kuweza kupokea na kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Asema Mtume katika hadithi ambazo zilizopokelewa nyingi tofauti, asema kwamba idha kana awwala lailatin min shahri ramadana suffidat ash-shayatin wa maradat al-jinn wa ghulqat abwabu an-nar falam yuftahu minha. Mtume sallallahu alayhi wasallama aya alikuwa akiwaeleza masahaba, anaambia tazameni Ramadhani imekuja, tazameni Ramadhani ndiyo hiyo inakufikieni, Ramadhani ambayo milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Usiku wa kwanza wa Ramadhani unapoingia, unapoanza tu, mashaitani wote wafungwa. Haya maneno ilikuwa ni lengo lipi Mtume kuweza kuambia hawa masahaba? Anawafunza nini? Ima watufunza nini Mtume sallama? Aturejesha na kitwambia, enyi watu, rejeeni mkumbuke fadhila hizi za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Rejeeni mtanabahi, huu mwezi si mwezi wa kawaida, si mwezi ambao unaodhani ya kwamba wewe unavyofikiria kwamba ni mwezi uliokuwa mwepesi hivi hivi, la, bali ni mwezi ambao uliokuwa bora na uliokuwa wenye baraka. Maneno ya Mtume ni mengi katika hadithi tofauti. Awajia masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambia, atakum Ramadan shahrun mubarak farada Allahu azza wa jalla alaykum siyama tuftahu fihi abwabu as-samaa wa tughallaqu fihi abwabu al-jahim wa tu'allu fihi maradatu utaqa'u ash-shayatin Allahu fihi lillahi fihi Allahu fihi laylatun khairu min alfi shahrin man hurima khairaha faqad hurim. Sawa na riwaya tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaeleza haya akiwabashiria masahaba, umekujieni mwezi huu wenye baraka, mwezi ambao uliokuwa bora, mwezi ambao uliokuwa wenye fadhila. Na hapa ikawa ni sunna au likawa ni jambo ambalo wanazuoni wakaeleza kwamba ni sunna watu kupongezana na kubashiriana kwa ujio wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Falidhalika, jambo la kwanza tunajifunza katika mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama ni watu kubashiriana na kupongezana kwa ujio wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa huna mas'ala, na hapa ipo mas'ala ambayo wanawazuoni ambao wanapenda kuelezea na kuweza kuizungumzia katika kawali tofauti ambazo wanasema kwamba je, endapo mtu ataenda kumpongeza mtu au kumbashiria mwenzie na kumwambia kwamba Ramadhanun Karim, Ramadhan Karim. Je, hili jambo ni jambo ambalo linalojuzu ima halijuzu? Ama hili jambo ni sahihi? Ama mtu anaruhusiwa akitenda hili kuna makosa ima hakuna makosa? Hapa wakaja wanazuoni, na miongoni katika wale ambao waliozungumza na kujibia hili akawemo Sheikh Uthaymeen rahimahullah, katika maneno yake akasema ya kwamba hili jambo ni jambo ambalo halina asili yoyote katika dini, ai kwamba hili jambo halijuzu. Hii ni kauli ambayo aliyoeleza Uthaymeen, na wengine katika wanazuoni wakaja wakasema ya kwamba bal katika masala hii ndani yake kuna tafsili. Endapo mtu atakapokuja akampongeza mtu na akasema kwamba Ramadhanun Karim, akawa yuaitakidi ndani ya moyo wake kwamba hii Ramadhani ni karim, yani hii Ramadhani ni karim, bimaana huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao istiqlalan, kwamba kiasili huu mwezi wa Ramadhani kwamba ndio mwezi ambao unaompa mtu ukarimu, basi hili ni kosa, na ndio ambalo akawa wameelekeza na kuyachukulia maneno ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Na wakasema wengine katika kauli hii akasema kwamba endapo mtu akaja akamwambia mtu akasemaje Ramadhanun Karim, ndani ya hili malengo yake makubwa ni kuonyesha kwamba ni yani anna Ramadhan mukramun bisighati, yani annahu maf'ul, kwamba hii Ramadhani si kwamba Ramadhani yayo Ramadhani ndiyo karim, la, bali kwa kusudia kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani panapatikana ukarimu, pana mengi yaliyokuwa mazuri, au akazungumza kwa malengo ya kuonesha kwamba ndani ya mwezi huu ni mwezi ambao yani Allah subhanahu wa ta'ala hujaza mengi katika mazuri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hakuna tatizo endapo mtu atakuwa malengo yake ni kuzungumza na kumpongeza mwenzie Ramadhanun Karim. Na huna pako masala mengine ambayo wanawazuoni wanaelezea. Je, endapo mtu atakuwa ni mwenye kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani akaja akasema Ramadhani peke yake pasina kuzungumza kwamba mwezi wa Ramadhani, akazungumza Ramadhani, je, masala hii kuna tatizo endapo mtu atasema kwamba Ramadhani peke yake pasina kusema kwamba mwezi wa Ramadhani? Hapo wakaja wakatofautiana wanazuoni na kauli ambayo iliyokuwa rajih katika akwali za wanazuoni, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wakasema wanazuoni ya kwamba hakuna tatizo endapo mtu atasema kwamba Ramadhan au akasema shahru Ramadhan, yote haya mawili hakuna tatizo ndani yake. Na wakaleta ushahidi katika haya wanazuoni sawa na yale ambayo waliostadili kwayo, wakasema ya kwamba hadithi ya Abu Huraira na hadithi ya Abi Ayyub, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira aliposema kwamba idha jaa Ramadan futihat abwabul janna. Tazama hapa Mtume alisema idha jaa Ramadan, wala hajasema idha jaa shahr Ramadan. Hadithi ambayo ilikuwa sahihi imepokea Abi Huraira, na hadithi ambayo inazungumzia sita Shawwal akasema kwamba man sama Ramadana thumma atba'ahu sita min Shawwal, hadi mwisho wa hadithi, ikaja kuwa ni dalili ya kutosha kuonyesha kwamba hakuna tatizo endapo mtu atasema kwamba Ramadhan au akasema shahru Ramadhan. Ama kuhusu hadithi ambayo wengi labda inaweza ikawapitia ukasema kwamba la taqulu Ramadhana fa inna Ramadhana ismu min asma'illahi walakin qulu shahru Ramadhan. Hadithi hii ni hadithi ambayo wanazuoni akasema kwamba ni hadithi dhaif, wala si hadithi ambayo iliyo sahihi. Hivyo ala ayi hal, katika masala hii arrajih wallahu ta'ala a'la wa a'lam ni kwamba endapo mtu atasema Ramadhan au akasema shahru Ramadhan hakuna tatizo kwa hayo. Haya ni jumla katika mengi ambayo Mtume sallama aliyotufunza kwayo katika mwongozo ambao wanazuoni wameeleza na kutusimulia katika yale ambayo Mtume sallama aliyokuwa akiyatekeleza kabla ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tayib, baada ya Mtume kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni upi mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama? Mtume sallallahu alayhi wasallama bila shaka ndani ya Ramadhani alikuwa na mengi kabisa, alikuwa na mengi kabisa katika mwongozo ambao Uislamu na sheria ikaja kutufunza na vitabu wanazuoni wakaandika kutusimulia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini suala linakuja, je, ni yapi ambayo twaweza tukaelezea katika siku ya leo? Tuelezee visimamo vyake vya usiku, tuelezee swala zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, tuelezee namna gani alivyoishi pamoja na Mola wake, tuelezee unyenyekevu wake, ukarimu wake, mazuri yake Mtume salama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Endapo takuja kuyachukua na kueleza haya yote, muda wetu ni mfinyu. Wahasbuka min alqiladati ma ahatat bilunuq, yale machache ambayo utakayoweza kuyaeleza nitachukua jumla katika yale mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotufunza kwayo, ama upi uliokuwa mwongozo wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadha huwa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama. Fahasbuka ya Abdallah ma akhbaraka bihi ummul mu'minin, thumma huwa sallallahu alayhi wasallama fahuwa bitilka as-samiqa yaqumu min al-layli hatta tatafattaru qadamahu فتعجب الصديقة بنت الصديقة عائشة رضي الله عنها من ذلك، فتقول: لم تفعل ذلك يا رسول الله؟ فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tazama Aisha radhiyallahu anha yuwatusimulia habari za Mtume endapo utakapokwenda kuhadithia visimamo vya Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, endapo utakapokwenda kuzungumzia swala ya Mtume sallama ama unyenyekevu na ibada zake. Tazama mfano wa ibada ambazo Mtume alivyoishi na ndani ya Ramadhani namna gani alivyoishi. Hadithi haijaja kuzungumzia kwamba ni ndani ya Ramadhani peke yake, lakini chukulia kwamba haya alikuwa akiyatenda kabla ya Ramadhani, itakuweje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Bila shaka ni makubwa na makubwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallama asimuliwa kutoka kwa Aisha akitueleza habari hii ya kwamba alikuwa ni mwenye kusimama usiku hadi miguu yake yapasuka, yapasuka miguu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aisha yuamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa nini Mtume wafanya hivyo? Si wewe ambaye uliyeghufiriwa madhambi yako? Si wewe ambaye tayari wewe una msamaha wa Allah madhambi yaliyopita na yatakayokuja? Mtume anamwambia, ya Aisha, afala takuna an akuna abdan shakura, afala uhibbu an akuna abdan shakura, je, haupendi mimi ewe Aisha ndiwe miongoni katika waja ambao wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Allahu akbar! Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallama. Utakapotaka usimuliwe habari za Mtume sallama, upi ucha Mungu kiasi gani aliyokuwa nao, ipi unyenyekevu, ni upi unyenyekevu kiasi gani aliyokuwa nao, ama unapotaka kuelezewa dua za Mtume salama alivyokuwa akimuomba namna gani Allah subhanahu wa ta'ala, njoo mtazame Abdullah ibn Shikhir anasemaje: raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusalli wa fi sadrihi aziru ka aziri raha min albuka. Subhanallah, anasema huyu sahaba, nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ni mwenye unyenyekevu, akiwa hali ya kwamba ni mwenye sauti ambayo ni nyenyekevu na mwenye kilio kilichokuwa kikubwa kabisa. Wana wazuoni wanasema kwamba sautu, yani aziru raha ni wa huwa sautu tahunati fi dawaraniha inda tahni alhab. Tazama namna unavyokuwa ukitwanga kwenye kilo chako na nini, ile sauti ambayo inayotoka ndiyo Mtume alivyokuwa namna gani walia akinyenyekea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ai annahu sallallahu alayhi wasallam yabki fi salatihi fayusma'u li sadrihi sautun yajishu fihi min albukaa. Mtume alikuwa ni mwenye kulia, alikuwa ni mwenyenyekevu ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Raaita ayuha almuwaffaq, tazama ewe ndugu yangu, tazama ewe ambaye unayotafuta mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huyo ndiye mtume ambaye ametukuzwa, huyu ndiye ambaye aliyekuwa mbora kuliko viumbe wote. Wa huwa la ya'lamu ilma al-yaqin, wa huwa ya'lamu ilma al-yaqin bi ikhbari Allah ta'ala lahu hadha kana yajtahidu dhalika al-ijtihad. Na haya yote mtume, licha ya yote ambayo kaelezwa juu yake, lakini alikuwa ni mwenye jitihada ambayo ilikuwa kubwa. Wewe na mie namna gani tunatakiwa kuweza kuwa na jitihada ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah akitusimulia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallama, yuwatueleza ya kwamba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana min hadi sallallahu alayhi wasallama fi shahri ramadana al-iktharu min anwa'i al-ibadati. Ndani ya Zadul Ma'ad asimulia mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa namna gani? Aliishi vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Aliishi hali ya kwamba ni mwenye kukithirisha kwa wingi aina ya ibada. Fakana Jibrilu alayhi salatu wassalam Alikuwa Jibril akimjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yudarisuhu alqur'ana fi Ramadan, akija na akimfunza Mtume sallama, akimdarasisha Qur'ani Mtume sallallahu alayhi wasallama, huku Mtume sallama kana ajwadu nnas. Na hii sio hayo peke yake, alikuwa ni mtu ambaye ajwadu nnas, yani unavyofahamu mtu mkarimu, unavyomtambua mtu ambaye aliyekuwa yani mkarimu mwema na mengineyo yote, Mtume alikuwa ni bora zaidi kuliko hayo. Hadha huwa nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, na hayo yote ukarimu, wema na mazuri alikuwa ni mwingi wa kuyakithirisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yukthiru fihi min as-sadaqa, akithirisha kwa wingi kutoa sadaka, wal ihsani, kadhalika na kutekeleza aliyokuwa mema, wa tilawati al-Quran, kuisoma Qur'ani, kuswali, kumtaja Allah, kukithirisha kwa wingi itikafu. Hivyo ndivyo ambavyo alivyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hayo ndiyo ambayo masahaba na wema waliotangulia walivyotambua na wakaelewa hayo, wakawa wanasema, na walipoingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana salafu rahimahullah ijtihadun ajibun fi qiraati alqurani fi Ramadhan, walikuwa hawa wema waliotangulia ndani ya Ramadhani wao wenye jitihada kubwa na kukithirisha kwa wingi katika kuisoma Qur'ani. Ibn al-Hakam Az-Zuhri, hawa wote wanasema katika maneno yao kwamba innama huwa qira'atu al-Qur'an wa it'amu at-ta'am. Ilipokuwa ikiingia Ramadhani, wote aja wamkuta mcha Mungu katika wema hao, miongoni mwao Az-Zuhri anasema kwamba idha dakhala Ramadhan, inapoingia Ramadhani wanasemaje? Huu ni mwezi wa kusoma Qur'ani na ni mwezi wa kulishiza, na ni mwezi wa kulishiza chakula, kutoa katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Hakam asema kana Malikun idha dakhala Ramadana yafirru min qira'ati alhadithi wa mujalasati ahli alilm. Malik rahimahullah, huyu mwanazuoni mkubwa ambaye historia yake tunaitambua, ilipokuwa ikiingia Ramadhani anafanyaje? Wajitenga na vile vikao vya kuifundisha hadithi. Je, kufundisha hadithi ni kheri? Ni kheri, bali hawa walikuwa wanatazama na nyakati na zama za nini mtu anakuwa ni mwenye kukithirisha kheri katika zama hizo. Walidhalika, ndugu zangu Waislam, huu ndio uliokuwa mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi Ramadan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Ramadhani ni mwenye kuharakia mno katika kwenda kufuturu, katika kwenda kutanguliza iftari yake mapema kabisa. Wayahudhu alayhi, kadhalika na akihimiza watu kunako kuharakia mno katika kuitumia iftari yao. Wayatasaharu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kutumia daku yake. Wayahuthu ala sahuri wayuakhiruhu wayurakhibu fi taakhirihi, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kuwahimiza watu kula daku, na kadhalika na kuambia ichelewesheni daku yenu hiyo, na akiwahimiza mno kunako kuichelewesha. Kwa sababu gani haya yote haya? Mtume alikuwa anatambua akiwahimiza haya kutokamana na ujira ambao unaopatikana huko. Walidhalika ya Abdallah, ewe ambaye unayotafuta mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, msikilize anavyoeleza Anas radhiyallahu anhu, anasemaje? Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama yafturu qabla an yusalli ala ratabatin, akila akitumia iftari yake, yani akizitumia tende kufuturu kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuweza kuswali. Fa in lam takun ratabatun fatamaratun, endapo asipokuwa zile tende aina ya rutab asipozipata, basi watumia mfano mwingine aina nyingine ya tende. Na hizi zote ni katika jumla ya anwaa ya tende. Yani mwongozo wake Mtume salama katika wakati wa kufuturu alichokuwa anatekeleza ama alichokuwa anafuturu kwacho ni kipi? Ni kutumia kufuturu tende. Fa in lam takun tamaratun hasa hasawatu mimma, endapo Mtume tende zisipopatikana hutumia maji, anafuturu maji na anafuturu maji haya. Kwa nini haya? Kwa kuwa Haya, huu ndio uliokuwa mwongozo wake Mtume salama. Na Ibn al-Qayyim anayo maneno mazuri ameeleza katika faida ya haya, mtu kuweza kuanzia kutumia tende au asipopata tende aanze kwa kutumia maji. Kadhalika ayuha alahibba, huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya yeye kuweza kuswali aanza kutumia nini? Kutumia iftari yake. Tuko wapi na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Falidhalika, ewe ambaye unaitafuta mwongozo wa Mtume na kutambua namna gani Mtume alivyoishi ndani ya saumu yake wakati wa iftari unapofika, Mtume alivyoishi ni huku tunapokuelezeni ya kwamba alikuwa ni mwenye kuharakia mno katika kutumia iftari yake pindi ambapo wakati wa iftari unapofika. Fakana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yafturu qabla an yusalli al-maghrib, alikuwa Mtume ni mwenye kufuturu kabla ya yeye kuweza kusali magharibi. Falidhalika, haya ndiyo ambayo yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, anasemaje na wanatuelezaje katika mwongozo wa Mtume? Sikiliza alichokitekeleza Mtume wakati huo baada ya kuishika iftari yake, alichokitekeleza ni kipi? Zikaja hadithi tofauti, miongoni mwazo na wingi wa hadithi hizi wakaeleza wanazuoni ya kwamba ni hadithi ambazo zilizokuwa dhaifu, ila mmoja kati ya hadithi ambayo wakaeleza miongoni katika hao ambao wameipendezesha, miongoni mwao Al-Albani katika Irwaul Ghalil, Ad-Daraqutni, Al-Hafidh Ibn Hajar wal-Hakim, hawa wote wakaipendezesha hadithi hii ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha aftara qal, alikuwa Mtume sallama anapofuturu Mtume sallama anatamka maneno haya na kusema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Haya ndiyo maneno ambayo Mtume sallam aliyokuwa akiyatekeleza, au kwa lugha nyingine, hii ndiyo dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa iftari aliyokuwa akiomba. Hapa ukaja mwongozo wa wanazuoni na kutuelekezea maneno haya sawa na maana hii, wakasema wanazuoni haya alikuwa akiyatumia ama akiyatamka maneno haya baada ya kusha kutanguliza chochote kwa kinywa chake na kufuturu. Baada ya hapo yuamshukuru Allah na anasema maneno haya, dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Huu ndio mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikulaje daku Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ewe ambaye unaitafuta mwongozo wa Mtume, sikiliza kwanza Mtume anavyokueleza kuhusu daku. Kwa nini Mtume anakuhimiza kula daku? Anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, kuleni daku enyi Waislamu, hakika katika kula daku kuna baraka nyingi, ndani yake kuna baraka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika mwongozo wake katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad wa sahahahu Ahmad Shakir wa hasanahu al-Albani, asema ya kwamba as-sahuru akluhu baraka, kula daku, hichi chakula unachokula cha daku ni chakula chenye baraka. Fala tadauhu, msije mkaacha kula daku. Mtume yuwatuhimiza sasa kwamba msije mkaacha kula daku. Pengine mtu akasema kwamba mimi ninashindwa kuamka kula daku, nisonge nipike wali wangu nifanye nini na mengineyo, haya yananishinda, siwezi. Mtume anasemaje? Fala tadauhu walau an yajraa ahadukum jur'atan min ma, walau kwamba mtu ataamka ama atakula daku huko wakati wa daku akanywa maji yake, akanywa walau mara moja maji yake tu, walau jura moja, yani akashika maji yake akanywa, hii yamtosheleza. Papa moja la mkono akanywa, hili lamtosheleza kuwa ni daku yake, ameipata baraka mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anayotufunza kwayo, walau an yahrisa fiha ala shurbi ma'in in lam yurid an yat'ama. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi kwamba usipoona kwamba wewe mimi siwezi, yani kuna uzito wa mimi kuamka kula usiku, basi kunywa maji, na hapo utakuwa umefikia kupata ujira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweza kufanya nini? Kuweza kuipata sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hapa kuna masala mengi ambayo wanawazuoni wanaeleza kuhusiana na masala ya daku. Kutokamana na wakati hatutoweza kuyaingia ndani yake, bali tutatazama miongoni katika yale ambayo katika mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, namna gani alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema Ibn Qayyim ya kwamba kana min hadihi sallallahu alayhi wasallama kathratu al-infaq fi Ramadan, Katika mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwingi wa kutoa kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Bal innahu ma'adhimi karamihi fi kulli hin illa annahu kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Mtume licha ya kwamba alikuwa ni mkarimu, licha ya kwamba alikuwa ni mwenye kutoa kwa wingi, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hapo Mtume ndipo ambapo ulipoona ukarimu ukweli wa kuona, yani alikuwa ni mwenye kuzidisha kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na hadithi ambayo tuliyoitangulia kuweza kueleza. Wa kana min hadihi sallallahu alayhi wasallama an yudrikahu alfajr wa huwa junubun min ahlihi fayaghtasilu ba'da alfajr wa yasum. Hapa Mtume anatueleza jambo lingine, mwongozo wake ni upi? Mtume alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alfajiri inapoingia, licha ya kwamba Mtume bado atakuwa bado hajaweza kuitoharisha kutokana na janaba, ila Mtume alikuwa ni mwenye kuendelea na somo yake. Bimaana mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yule ambaye endapo alfajiri itamfikia ikachomoza bado hali ya kwamba hajajitoharisha akiwa na janaba, huyo aendelee na saumu yake hivyo hivyo na ajitoharishe, fayaktasilu ba'da alfajri wa yasum, na ajitoharishe ama aoge baada ya alfajiri na aendeleze na somo yake, wala hili haliharibu somo yake huyo mwenye kuweza kulitekeleza. Upi mwongozo wa Mtume kwa familia yake? Upi mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu ba'd azwajihi wa huwa sa'imun fi Ramadan. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kuwabusu wake zake, baadhi katika wake zake ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hapa ipo masala ambayo tutatakiwa kutanabahi, wakaeleza wanazuoni katika kuichambua ya kwamba mwenye kumbusu mkewe ndani ya haya, ndani ya saumu, watu wamegawanyika katika matabaka mawili. Tabaka la kwanza ni kundi la watu ambao anayembusu mkewe pasina yeye kuwepo shahawa, asiyekuwa na shahwa huyu, vipi huyu mtu inajuzu kwake kuweza kulitekeleza hili haijuzu? Mfano mtu ambaye aliyekuwa mkubwa makamu, mtu ambaye ni mzee, umri umepea, au ni kijana ambaye bado ni mdogo ambaye ana mke lakini hana dhaifu shahwa, sawa, sio kumbusu tu mkewe, anaweza akambusu dada yake au akambusu mama yake, sawa, inavyodhihirika na kuonekana mtu kumbusu, yani yule ambaye ni mtu ambaye ni wa karibu yake na wengineo. Tayib, endapo huyo mtu atambusu huyu, je, ni kundi katika watu ambao wale ambao wenye shahwa ambazo zilizokuwa za yani shahawa zao zipo karibu mno, au ni mtu ambaye si mwenye shahwa ambazo zilizokuwa yani nzito kiasi ya kwamba atahisi matamanivu na mengineyo. Arrajih katika akwali za wanazuoni wanasema kwamba tajuzu alqiblata wa biduni shahwa, asema kwamba inajuzu mtu kuweza kumbusu mkewe au kumbusu mama yake endapo hili huyo mtu atajihisi ya kwamba mimi nikimbusu hakuna chochote cha shahwa wala jambo la aina lolote. Kundi la pili ni yule ambaye tataharaku shahawatahu bilqibla, yule ambaye matamanivu yake huyu ya kana yanakuhisi ya kwamba huyu ni mtu ambaye mwenye matamanivu, endapo atabusu yatamjia kutamani na matamanivu yatakuwa makubwa. Vipi mtu kama huyu? Wanawazuoni katika hali hii wakawagawanya aina mbili, wakasema ya kwamba endapo huyu mtu ataogopa kuweza kuiharibu saumu yake kwa kumbusu, kwamba nitakapokuwa ni mwenye kubusu nitaiharibu saumu yangu, basi huyu mtu arrajihu, huyu mtu haruhusiwi kuweza kwa nini kuweza kumbusu, saddan lidhari'ati wa hifadhan lisawm. Hivyo ndivyo walivyoeleza wanazuoni kwamba huyu mtu haruhusiwi ili kulinda nini? Ili kulinda kuiharibu saumu ya huyu mtu na kuweza kuwa ni mlango wa kufungua yaliyokuwa mazito huko mbele. Tayib, wa idha kana ya'manu min adami fasadi sawm. Mwingine akaja akasema kwamba la, mimi japokuwa nina shahwa na matamanivu, lakini mimi sitoharibu saumu yangu, nitajilinda na mengineo. Fihi khilafun inda ahli alilm, jambo hili pia kuna utofauti baina ya wanazuoni. Warajihu alqawlu biljawazi ma'a alkaraha, dalili ambayo ilikuwa rajihi katika akwali za wanazuoni wanasema kwamba inajuzu, lakini hili si jambo ambalo linalopendeza. Falidhalika aula kwa Muislamu kuweza kujiepusha na kuweka mbali pamoja na jambo hilo. Na katika mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallama Kana yakhussu Ramadhana min alibadati bima la yakhussu ghayrahu bihi min ash-shuhur, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kuhusisha mno mwezi wa Ramadhani, ai ni mwenye kukithirisha mno mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kukithirisha wingi wa ibada tofauti na zama na nyakati zingine ambazo nini zilizosalia. Na hili la kuja kudhihirika pindi ambapo Mtume ilivyokuja katika hadithi ya kwamba aliukataza na kukemea umma wake kunako kuunganisha saumu, yani alwisal fi siyam, mtu kuunganisha saumu yake akasaumu leo na kesho kwa kuunganisha pasina kufuturu na mengineyo. Mtume akawakataza jambo hilo, akawaambia kwamba lastu kahayatikum inni abitu, wa fi riwaya inni adhallu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Akawakataza waumini jambo kama hilo, na hili ni jambo ambalo lilikuwa na khilafu baina ahli ilmi kama alivyoeleza.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaona kwamba imekatika, lakini ndugu yetu tushawasiliana naye anarudi sasa hivi. Huenda itakuwa ni kutokana na hali ya connection mahala ambapo yupo. Dakika moja inshallah anarudi.
Naam, kwa dakika moja tu insha Allah yeyote atakuwa amerudi. Tunaona kuna message wanasema kwamba kuna maduati wamejaa humo na Abu Azizi yuko humo. Za kuokoa jahazi insha Allah dakika pili. Sisi tuko safarini barabarani. Naam, tutaendelea kuwasiliana naye, tuko tunawasiliana naye. Anasema kwamba inakataa kuweza kurudi kwenye Zoom. Inshallah kama Abu Azizi anaweza akatufanyia ikhtisari ya darsa ingawa kwa dakika moja mbili tatu inshallah. Karibu Sheikh, karibu Sheikh.
Na bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa kweli kwanza Allah amlipe kheri shekhe wetu Abdul Rashid Uthman Abu Samhan kwa juhudi alizotufanyia na kwa faida alizotupatia, japo makadara yametangulia kwa koneksio yake kushindikana au kukataa, na siwezi nikawa na mengi ya kuzungumza, mambo ambayo ni muhimu sana hususan katika adabu za siyam, mambo ya kufuturu, mambo ya daku, na kuna watu wengi huwa wanapuuzia katika suala, hususan suala hili la daku. Unamkutana mtu anatoka kusali tarawih saa 2 ya usiku au saa 3 ya usiku, saa 4 anakula, anakwambia eti anakula daku, kisha anakwenda kulala. Anapolala anaamka zake alfajiri, anakwambia naye amekula daku. La, hii haihesabiliki kwamba ni daku, hii bado haijahesabilika kwamba ni daku. Alal aqali kusema ianze kuhesabilika daku ni kuanzia kwenye nusu ya usiku. Mfano kwa kwetu Burundi, kuanzia labda saa 6 ya usiku kuendelea, tuchukulie kwa hapo kuendelea mpaka kabla ya salatu alfajiri au kabla ya tulu alfajiri, kabla ya kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo daku nzuri ni ile yenye mtu amelala akaamka mwisho mwisho wa usiku. Masahaba wanakwambia kwamba walikuwa wakikula daku, wanapomaliza kula daku wanatizama muda uliopo baina ya kumaliza kula daku pamoja na kusali sala ya alfajiri. Ilikuwa ni takriban muda ambao mtu anaweza akasoma aya kama 50 hivyo. Unasikia, bimaana ni muda mfinyu sana ambao unakuwa uko hapa katikati, tofauti na sisi tunavyofanya. Kumbe daku bora ni ile ya kuchelewesha katika usiku, na inakuwa iko na faida nyingi sana. Miongoni mwa faida za daku, inampatia mtu nguvu. Mtu anakuwa na nguvu, anashinda, iko imara. Inabidi mtu miswaumu unakuwa uko strong, uko kawi, hapana kuwa dhaifu, unakuwa legalega taabani. Ukiingia msikitini watu wamelala kama dagaa zimefariki. Subhanallah, inabidi watu tukaze kabisa, tufanye kazi, tutumike. Mtu anakuona kabisa, hadi mtu anakuambia wewe umeswaumu kweli? Ndiyo, nimeswaumu, daku yangu ilikuwa nzuri, nimekula daku kwa wakati. Mtu anajua kwamba vile daku ni mpaka atumie chakula ajaze tumbo sawa sawa. La, sio hivyo. Hata maji anatosha kuwa daku. Kadhalika tende inaweza ikawa daku. Imekuja kwenye hadithi ambayo ipo kwenye Sunani ya Abi Daud, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia watu wakule daku ya tende, wakule daku ya tende, hakika hiyo daku ina baraka. Hii hadithi Sheikh Al-Albani ameipasisha, ima amesema sahihi ama amesema hasan, moja kati ya maneno mawili, sina kumbukumbu, lakini ameipasisha. Na ukichunguza hii daku ya tende ya subhanallah, ukipima wakati mtu umekosa chakula, chukua tende, tumia hata na maziwa ya maji, hivi vitu viwili, tende zako kama kwa mfumo wa witri tu, 1, 3, 5, weka na maziwa yako, kwa kweli utashinda huko imara. Kwanza unakuwa umepata thawabu za kutekeleza yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia na ndani ya tende kuna manufaa, kuna faida nyingi sana ndani ya tende, unakuwa umekusanya vitu tofauti. Kwa hiyo suala hili la daku si suala la kupuuzia, tujihimize nalo. Kadhalika ilivyokuja katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema utofauti baina yetu sisi na maahlul kitabi au manasara, utofauti wetu sisi ni kukula daku. Wale manasara wana desturi yao, wanajifanya kwamba wanafunga lakini hawali daku. Kumbe tujitofautishe nao, tukule daku. Hakika ni kitu kilichokuwa bora sana. Kuna jambo lingine ambalo shekhe wetu alikuwa anazungumzia, Allah amhifadhi, masala ya mtu amelala na janaba, au mfano mtu kalala usiku akakutanana na mke wake tendo la ndoa, wakawa wamerudi kulala, wakapitwa mpaka alfajiri ikachomoza, hawajakoga. Vipi, swaumu ipo ama haipo? Abu Huraira mwanzo alikuwa anaona kwamba swaumu hakuna. Abu Huraira alikuwa anaona kwamba swaumu hakuna, lakini baadaye akajirejea na kusema kwamba swaumu ipo. Kumbe inawezekana mtu akaoga wakati wa alfajiri, hilo halina tatizo lolote. Hata kama umeamka na janaba unaweza ukaoga alfajiri. Hata mwanamke pia hivyo hivyo, mwanamke anaweza akalala, labda ameshinda, yuko katika hali yake ya kike, alikuwa yuko katika hali yake ya kike, hali yake ile ya kike ikamalizika muda wa saa 6 ya usiku mfano, akawa ameingia kulala, akakuja kuamka alfajiri tayari imeshaingia, asije akaacha kuswaumu, asije akaacha kuswaumu eti kwa sababu bado hajakoga. La, lazima ataswaumu na atakoga hiyo alfajiri. Alipoamka anataka kusali, atajitaharisha kisha afika anaenda kusali. Kuna mmoja, subhanallah, kwa kweli pana haja watu twende tukasome, tufate madarasa tofauti. Allah walipe kheri kwa ndugu zetu ambao wametuletea mitandao tofauti, durusu zinapitikana katika mitandao tofauti, ila watu tuko wazembe, tuko wapuuzi, tunashindwa hata kufata durusu zinatukuta manyumbani kwetu, Zoom zinatukuta, YouTube zipo, Facebook zipo, ila maadhalika tunakuwa wavivu. Huyo mtu siku moja akawahi kuniandikia suala na ananiambia kuna mtu kaniuliza suala kwamba mke na mume wamelala wamefanya tendo la ndoa kisha hawakuoga wakapitiliza hadi asubuhi, wakakuja kushtuka saa 1 ya asubuhi. Je, saumu yao ipo ama haipo? Huyo aliyeniuliza suala akanambia mimi waliponiuliza nimewajibu nikawaambia hakuna swaumu, wakawa wamefungua. Subhanallah. Nikamwambia kwa nini umeenda kujibia masala kabla haujaenda kuuliza? Unaenda kuwafungulisha watu na ilhali sheria inawaruhusu. Hicho kitendo hakiharibu swaumu, bali ililazimika wao waoge janaba kisha wasali na saumu yao waendelee nayo. Ndio maana kuna faida kubwa sana watu kufuata madurusu kwa njia zote tofauti, na Allah tuafikishe kwa hilo. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo shekhe wetu alizungumza. Ama jambo lingine pia, taajilul fitr, watu kuharakia kufuturu. Tuwe na haraka kuharakia kufuturu, japo tende umekosa tende, tumia basi hata maji, ionekane tu kwamba umefuturu kitu chochote kwa haraka. Usiwi kama mashia. Mashia wao wanatembelea ile aya Allah aliposema wa atimu siyama ila llaili thumma atimu siyama ila llaili, kisha timizeni swaumu hadi usiku. Wao wanakuwa wanafuturu pamekwisha ingia giza kabisa. Hii ni kukhalifu sunna. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia pindi jua litakapozama magharibi, faqad aftara saim, basi mwenye kuswaumu anakuwa amekwisha fungua. Anaweza kukuletea mtu athar au dalili kwamba Umar na Uthman radhiallahu anhuma wamekuwa wanafuturu baada ya salatul magharibi. Hili lisikupi tabu, hili lisikupi tabu. Wanazuoni wamejibu wakasema kwamba hii moja, wao wamefanya hivyo kuwaonesha watu kwamba vile inajuzu mtu atakafuturu baada ya sala, lakini sunna ni mtu kuharakia kufuturu kabla ya sala. Hii ndio sunna. Jibu lingine wanazuoni wakasema wamekuwa wamekosa kitu chochote cha kuanzia kufuturu. Hii pia inaingia katika kutafsiri athari hiyo ya hao masahaba wawili. Hayo ni machache tu ambayo nimependa labda kukumbushia au labda kugusia katika yale ambayo shekhe wetu alizungumzia au kufanyia tu taaliki kwa yale ambayo shekhe wetu alizungumzia, na uwanja haukuwa wa kwetu. Acha turudishe microphone kwa mashekhe zetu wengine wahusika. Allah walipe kila la kheri, wazidi kutukumbuka katika vikao kama hivi, vinatukumbusha masala ya kidini, inasababisha watu tunakuwa tuko karibu na ibada zetu, kujua jinsi gani tutakavyozitekeleza. Wabillahi tawfiq.
Barakallahu fika wa ahsan jaza. Tunashukuru sana kaka yetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, ingawa umetutupa siku nyingi. Allah akubariki na kuhifadhi kuna kwa yale ambayo umo ndanimo. Wallahi kwa kweli maswala yako mengi sana ambayo hapa tayari yameanza kuzunguka kichwani, na hasa nitaanzia kwenye hili swala la suhur la daku. Leo tunapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyotanguliwa hapa kauli ya kwamba walikuwa wakila daku wanahesabu kiasi cha aya 50 kwa kuzisoma ili waweze kufanya nini, kuingia muda wa sala alfajiri. Swali linakuja hapo hapo, ikiwa nimemaliza kula daku katika muda huyo, muda ule separation baina ya daku na adhana, je, saumu itakuwa imeanza hapo hapo, nitaanza kujiziwia au nitasubiri adhana itoke ndio muda wa kuanza kujiziwia uanze? Ndio swali letu hilo Sheikh.
Naam, alhamdulillah wakafa salatu wassalamu ala rasulillah baad. Kusema kwamba pale unapomaliza kula daku ndio inakuwa mwanzo wa kuanza kujiziwia, hili hapana, si sahihi hili jambo, bali mwanzo wa swaumu unaanza wakati alfajiri ya kweli inapochomoza. Alfajiri ziko mbili, pako alfajiri ya ukweli na alfajiri ya uongo. Na ndio maana ukichunguza leo katika Ramadhani huwa wanatuwekea adhana mbili alfajiri. Adhana ya kwanza huwa watu wanasema kwamba ni adhana ya daku yani, kisha panakuwa adhana ya wakati wa sala. Ndio maana inabidi watu tuwe tunajua majira ya sala. Alfajiri inaingia saa ngapi? Mathalan inaingia saa 10:30. Basi kuanzia saa 10:30 hapo mwanzo saumu inakuwa imeanza. Bimaana kufikisha saa 10:29 hapa pote inakuwa ingaliki ni muda wa kukula daku. Ikifika tu na nusu hapo inakuwa tayari mwisho. Ila wewe unaweza ukajiachia muda ukasema, bwana, acha mimi nimalizie saa 10:20 kisha niache tu, lakini hizi dakika 10 zote zingaliki hapa, bado zingaliki ni muda wako, unaweza ukanywa maji. Itakapoingia tu alfajiri ya kweli, hapo ndipo hauruhusiwi kufanya nini? Kukula. Ule muda pale haujamaanisha kwamba ndio inakuwa mtu ameshaanza kuswaumu, la, ule muda unakuwa bado kuswaumu. Ni wakati alfajiri ya kweli inapochomoza, hapo ndipo inakuwa mwanzo wa swaumu. Wabillahi tawfiq. Alafu pia naona ustazi wetu Abu Samhani naona amerudia, lillahi alhamdu. Ni vyema angeendelea na gurudumu kuliendesha jahazi inshallah.
Naam, Sheikh Abu Aziz, jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Kwenye sijui sauti inafika. Kabla ya kumalizia, kuna masala ambayo nitaka kumalizia kwayo, sawa, na inaambatana na darsa ambayo tulikuwa tunazungumzia, hasatan kunako masala ya mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani au ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetangulia kueleza jumla ya mengi ambayo aliyokuwa katuelimisha ama upi uliokuwa mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imebaki na masala ambayo niliyokuwa nimeandika hapa au nimeandaa masala tatu tu peke yake, na nitaizungumzia biikhtisar ili kufupisha darsa kutokana na muda kwamba umefika mbali kiasi fulani. Ni masala ya kwanza inazungumzia kuhusu masala ya safari. Vipi Mtume sallama alipokuwa anaishika safari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni upi mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama? Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Ibn al-Qayyim anasema kwamba wasafara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi Ramadhan, kwamba Mtume sallama alisafiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fasama wa aftar, Zikaja hadithi ya kwamba Mtume salama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwa ndani ya saumu, Mtume salama alifanya nini? Alikula mchana, alisaumu. Na zikaja hadithi zingine ambazo zikawa ni nini? Wa aftar, na akala mchana, bimaana hakusaumu ndani ya nini? Ndani ya safari. Wa khayyara sahabata baina al-amrayn, na wakati mwingine akawa ni mwenye kuwapa khiari masahaba baina ya mambo mawili. Hivyo huenda mtu likaja hili jambo likawa ni kumchanganya. Zinakuja hadithi mathalan ikaja hadithi ya kwamba si katika mema au katika mazuri ama katika uzuri mtu kusaumu akiwa ndani ya safari. Zingine hadithi zinasema kwamba wale ambao wamesaumu ndani ya safari ulaika al-usat, kwamba hao wameasi. Vipi taujia hizi hadithi? Miongoni katika wanazuoni ambao wamefanya jamu baina ya hizi hadithi na wakaelezea, miongoni mwao Ibn al-Qayyim, Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanazuoni rahimahumullah jami'an, kwamba mtu atakapokuwa yumo ndani ya saumu saumu yake hiyo, au akiwa ndani ya safari, yupo na baina ya mambo mawili, ana khiari sawa na yeye upande wake. Ndio ambao kauli za wanazuoni wakawarejea kwa kwamba inarejea kwa mtu mwenyewe binafsi. Je, mimi nikisaumu kuna uzito wote utakaopata ama kuna wepesi wote? Hivyo endapo kwamba saumu hii itakuwa nyepesi kwako ndani ya safari, hakuna mashaka yoyote, hakuna uzito wa aina yoyote, hivyo uweze kusaumu. Na kama unaona kwamba kuna uzito, una ruhusa ya wewe kuweza kufanya kula mchana. Na hapo sawa na aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, kwamba huyo mtu ana ruhusa ya kula mchana na atakuwa ni mwenye kuzilipa hizo siku. Hivyo masala inarejelea katika mambo mawili, ni baina ya mtu ima kusaumu sawa endapo kwamba utahisi kwamba hakuna uzito, au kula mchana endapo kwamba utahisi uzito. Inarejea jambo lingine, je, hapa katika masala sasa ya kufadhilisha, je, ni kipi ambacho kilichokuwa bora kwa mwenye kuwa ndani ya safari, kusaumu au kula mchana? Ni kipi ambacho kilichokuwa bora? Ni masala ambayo wanazuoni wametofautiana kwayo, na katika kauli ambazo wanazuoni wameeleza, minhum Sheikh Ibn Baz wa ghairuhum min al-aimma wal ulama rahimahumullah, kwamba haya ni kama tulivyoeleza kabla, inarejelea sawa na mtu hali yake jinsi alivyo. Na jambo la ambalo kabla ya kumalizia la tusita mambo matatu, jambo lingine la pili ni mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kana an-nabii sallama ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kufanya i'tikaf ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mwenye kuifanya i'tikaf. Na masala ya itikaf ni masala ambayo yanahitajia darasa iliyokuwa ni refu na mengineyo haya, lakini jumla tunasema kwamba huu ndio uliokuwa mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akifanya. Ibn Qayyim anasema kwamba washaraa lahum al-i'tikaf alladhi maqsuduhu wa ruhuhu uqufu al-qalbi ala Allah ta'ala, malengo makubwa ya itikafu ni moyo kurejesha kwenda kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu kujiambatanisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kujishughulisha mno akiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivyo hivyo katika mwongozo wake Mtume sallama alikuwa yuraghibu fi qiyami al-layli min ghairi an ya'murahum fihi bi'azima. Alikuwa Mtume sallama ni mwenye kufanya nini? Yani ni mno wa kusimamisha visimamo vya usiku. Zikaja hadithi tofauti, miongoni katika hadithi man qama ramadana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hizi hadithi na nyinginezo zikaja kuonesha umuhimu na sawa na himizo na mwongozo wa Mtume sallama kwamba alikuwa ni mwenye kukithirisha kwa wingi na mwenye kutekeleza kwa wingi nini? Kuwa ni mwenye kusali visimamo vya usiku. Na hapa wanazuoni wakaelezea masala ya visimamo vya tarawehi na mengineyo, tofauti na yale ambayo kauli za watu ambao wanazoelezea kwamba hii tarawehi sio sunna. Achana kauli kama hizo, lakini tambua na uelewe kwamba mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Muislamu atakiwa ni mwenye kusimama katika visimamo vya usiku. Na hapa ipo hadithi ambayo wengi huwa tunaghafilika kwayo na kupoteza ujira kama hadithi ambayo katika maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwenye kusimama pamoja na imamu, yani mwenye kusimama pamoja na imamu huyu yani usamehewa madhambi yake ambayo yatangulia kusudia sala ya tarawih na mengineo kama taujihi za wanazuoni walivyoelezea. Hapa linakuja baadhi katika wanazuoni wakatafsiri maneno haya ambayo ndio nalenga kuweza kusudia. Yapi malengo haya maneno? Ni kwamba Muislamu hautakiwi kuweza kuipoteza na kuiachia sala ya tarawih. Ndio unaweza ukafika wakati wa sala ya tarawih ukawa uko mashuhuri, uko katika shughuli na mengineyo, lakini usije ukaipoteza sala ya tarawih hata kama ukusali msikitini pamoja na imamu. Utakaporejea nyumbani, simama na uswali sala yako ya tarawih hata ukiwa wewe peke yako nyumbani, ili kuweza kupata ujira. Yani mwezi usije ukaishe hali ya kwamba umeacha siku hata moja, isipokuwa kwa dharura, zile dharura za kisheria. Lakini pili utakapokuwa hali ya kwamba umeshughulika, unaporejea nyumbani uweze kupata huyu muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la mwisho ambalo namalizia kwalo, katika jambo ambalo wengi hivi hatujihitamu, na huu utakuwa ni wito wa kumalizia labda fursa kama hii, yani kwa kuwa ndiyo mwanzo kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo unaenda kutufikia ama tuko katika ukingo wa kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuweza kutanabahi kunako jambo muhimu mno sana ambalo hili lina ujira uliokuwa mkubwa, na ni moja kati ya mwongozo wa Mtume salama aliyomuongoza kwayo mmoja wa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo hii inaonyesha ubora wa ibada hii ambayo imepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, na ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, asema kwamba al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra, yani mtu kutekeleza ibada ya umra sio katika Ramadhani, la, bado hatujaja huko. Yani kutekeleza ibada ya umra miezi mingine ambayo iliyosalia, nyakati zilizosalia tofauti na Ramadhani, na ndani ya Ramadhani vile vile. Lakini ipo hadithi hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani kuelezea ujira wake. Umuman, ibada hii ya umra mwenye kuitekeleza akatekeleza umra hadi kufikia labda kuwezeshwa kwa wakati mwingine kuja kutekeleza umra nyingine, huyo muda uliopo hapa katikati Allah subhanahu wa ta'ala huenda akimsamehe na akimfutia madhambi yake huyu mwanadamu. Madhambi gani? Yale madhambi yaliyokuwa madogo madogo, au madhambi makubwa, hayo lazima pawepo tauba kama inavyotambulika. Hii ni hadithi kuonesha ubora wa hii ibada ya umra. Lakini nakuja sasa, hadha alfadlu alazim lilumra fi kulli hin, ni ubora wa umra katika zama na katika kila nyakati. Je, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna lolote hasa kwa ibada ya umra? Ndiyo, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna ujira uliokuwa mkubwa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoueleza na akausimulia kunako ibada hii ya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasemaje akimwambia moja kati ya masahaba, yani moja kati ya kina mama ambaye rajaat min hajjati alwadaa, aliporejea katika hija ile ya mwisho kabisa, qala limraati min alansari ismaha Ummu Sinan, alipomweleza huyu mwanamama akamwambia, ma mana'aki an tahujji ma'ana, kipi kilichokuzuia yani kuja kuhiji pamoja na sie? Qala abu fulan, yani mme wangu. Kwa maana fa nini? Mme wangu ndiye amenizuia, yani nishughulishwa na mme wangu na mengineo, ndio maana sikuweza kuja kudiriki pamoja na nini ibada hii ya nini ya umra, ya ibada hiyo ya hija. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala laha, akasema kumwambia, na hapa ndipo napolenga kusema kwamba tambua na ukumbuke na uelewe haya unapoingia ndani ya Ramadhani, hii ibada ambayo inakuwa muhimu tena muhimu mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa idha jaa Ramadhan fa'tamir fa inna umrata fihi ta'dilu hajja. Anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia mwanamama yule, ewe mwanamama, medama haukuweza kudiriki hija pamoja nami au pamoja nasi hija hajjatul wadaa, basi nenda ukatekeleze umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapi malipo yake? Ta'dilu hajja, ujira wake sawasawa na hija. Katika riwaya zinasema kwamba hajjatu ma'i, kwamba ni sawasawa kwamba umehiji pamoja na mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fama a'dhamuhu min fadl, ulioje ubora na ujira wa jambo hili. Hivyo nitakuhamasisheni ndugu zangu kwa ujumla, yule ambaye atakayewezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuitekeleza ibada ya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kheri kwake kuweza kupupia kunako jambo hilo. Labda pengine uwezo ukawa ni mzito, lakini ipo ibada ambazo licha ya kwamba khilafu, lakini rajih katika kauli za wanazuoni kwamba ni jambo linalojuzu ndani yake ya kwamba waweza hata ukamtekelezeshea ibada yule ambaye unayempenda, yani wakusudia hapa yule ambaye ni katika nani, yani mfano mzazi kisha fariki, Ama yule ambaye tayari ni bibi kizee, hana tena uwezo wa kutembea, yani ule uwezo wake kabisa, yani ni mtu ambaye ajiz, ambaye ameshindwa kabisa kuweza kutekeleza ibada hii ya umra, kwa niaba yake ukamtafuta aliyoko mahala ambapo kuna ukaribu wa yeye kuweza kufika, akawa ni mwenye kutekelezea ile ibada na ujira huyu anaupata. Hivyo tusije tukaupoteza huyu ujira ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Haya ndiyo ambayo nimependa kuweza kuyaandaa na kuyafikisha katika siku ya leo, na katika mengi ambayo yanayoelezea mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na tutachukua fursa chache tu kwa kutokana kwamba mimi upande wangu labda wengine mashehe wataendelea kwa kujibu maswali endapo watakuwa na fursa, kwa kuwa mimi mashine inaonyesha kwamba moto unakwisha mahala ambapo niliopo, labda tuchukue maswali machache tu ili kuweza kuhitimisha kikao chetu cha siku hii ya leo.
Naam. Na mimi nilikuwa nimechomoka kidogo, maana nilikuwa nimeingia upande wa pili wa nchi nyingine. Connection kidogo imekuwa imeanza kusumbua. Naam. Kuna ndugu yetu iPhone alikuwa amepandisha mkono, anaweza kufungua mikrofoni yake akauliza swali lake.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Allah kulipe kheri Sheikh wetu, ustadhi wetu Abdul Rashid. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ukimtegemea na kuongoza na kukumbuka, ungali kijana mdogo kwenye mudhakara wa Sheikh Abdul Jabbar ulikuwa unakuja kutupa mawaidha. Allah azidi kukuongoza na akupe mwisho mwema na akujalie ilmu ambayo itakunufaisha wewe na sisi pia. Niko na maswali mawili. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye anafunga na ilhali anasema uongo? Tukichukua mfano, kuna baadhi ya watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo huwa wanapandisha bei vitu, labda chakula ama mavazi ya laidi. Vipi huyo mtu kabla Ramadhani haijaisha anasema uongo ili apate riski ya kula? Na mwingine pia anasema uongo, labda ana kesi mahakamani, anahofia akisema ukweli anaweza kadhurika, labda akaingia jela ama akalipa faini ambayo hawezi kulipa. Ipi hukumu ya hao watu wawili? Na swali lingine ni ipi hukumu ya mtu ambaye Ramadhani imeingia lakini yeye usiku anaendelea na yale madhambi yake ambayo alikuwa akifanya kawaida, labda kama ni mlevi, roho inamkauka, anasema hapana, mimi napasha kunywa pombe au sigara au zinzi. Vipi hukumu ya huyo mtu? Ramadhani yake ipo pale pale ama atakuwa katika wale ambao hawakusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni hayo maswali yangu. Tafadhal.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusikana na jambo la kwanza, Allah akujaze kheri na akubariki kwa dua yako na atujalie sote tuwe waliokuwa wenye kheri daima hadi pindi ambapo tutakapoitoweka ndani ya hii dunia, na Allah ajalie mwisho wetu ambao uliokuwa mwema. Hivyo kubwa la kuzingatia daima kwa sote wanadamu ni mwisho, na ndio jambo ambalo lilikuwa jema. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mwisho ambao uliokuwa mwema na tujalie kututhibitisha katika hii njia pasina kuweza kutubadili. Wallahu a'la wa a'lam, wallahumma amin. Ama kusikana na jambo la masala ya mtu ambaye anayesaumu hali ya kwamba ni mwenye kudanganya na mwenye kuweza kusema uongo na mengineyo katika matendo ambayo yaliyokuwa mabaya ndani ya saumu yake. Jambo ambalo tunatakiwa kuweza kuelewa na tutambue kwamba malengo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweza kutuletea kwayo saumu hii, la shaka kwamba hayafichamani. Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Malengo makubwa ya saumu ni nini? Ni uchamungu. Malengo makubwa ni uchamungu. Na uchamungu tunavyotambua ni ipi kwa ikhtisari, kwa maana fupi ni kwamba ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa yale makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye anayekwenda kinyume na haya bila shaka atakuwa ameenda kinyume na nini? Na uchamungu. Falidhalika tunakuja kukuta ya kwamba Huyo ambaye anayesema uongo katika saumu, ama huyo ambaye anayezungumza aliyokuwa yasiyofaa, ama yule ambaye anayeteta, yule ambaye anayekadha na mengineyo ndani ya saumu yake, huyu kwanza ameenda na kupoteza lengo hasa lilikuwa kubwa la nini, la ibada hii ya nini, ya saumu. Na vile vile inakuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba man lam yadaa qawla az-zur wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu ila akhir alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba yule ambaye asiyeacha chakula, man lam yadaa qawla zur, asiyeacha kuzungumza uongo, sawa, asiyeacha nini, asiyeacha kuzungumza uongo na kutekeleza matendo ambayo yanaambatana na uongo au mfano wake, yani mathalan kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume anatuelekeza tabia njema ndani ya saumu na malezi mema, akatwambia kwamba fi idha kana yawmu sawmu ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yajhal. Haya ni maneno yote ya Mtume salama anatuambia kwamba mtu kuweza kushikamana na tabia zilizokuwa njema, usiwe mwenye kusema uongo, usiwe mwenye kufokafoka, na ndio mwongozo ambao tunaosoma huu wote kwa ujumla, mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya haya tunasema kwamba kusema uongo haiharibu saumu ya mtu, kusema uongo haiharibu saumu ya mtu, bali ni jambo ambalo linalopoteza ujira wa saumu ya nini, ujira ndani ya saumu ya Muislamu. Kadhalika Muislamu unatakiwa kuweza kuilinda saumu yako, ukweli wa kuilinda, unatakiwa kuweza kuilinda na kuheshimu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka kwamba ni mipaka na mafunzo ya Mtume aliyotuelimisha kwayo, kadhalika na kushikamana na yale ambayo yaliyokuwa mema, ili kuweza kufanya nini, kuweza kupandisha saumu yetu vizuri. Raghima anfun, Mtume anasema kwamba huyu ameangamia, ya hasara iliyokuwa kubwa. Yupi? Yule ambaye atadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na Ramadhani ikaondoka hali ya kwamba hajasamehewa madhambi yake. Vipi utasamehewa madhambi wewe hali ya kwamba unayesengenya? Vipi utasamehewa madhambi wewe ambaye unayeteta? Ramadhani ni mwezi ambao tunatakiwa kuweza kubadilika na kubadili mfumo wa maisha yetu kwa ujumla. Faala ai hal, saumu kwa yule ambaye anayeteta anayesengenya, haya yaharibu saumu yake, lakini tunasema kwamba hili ni jambo ambalo linaopunguza ujira wa saumu. Na masikitiko makubwa ni pale ambapo mtu ataacha chakula chake na kinywaji chake, lakini akashindwa kuweza kuzuia ulimi wake. Chakula ambacho unashinda njaa, lakini ulimi ukakushinda kuweza kuzuia. Fadhalika katika aqwali za salafu salih, ukisoma mathalan katika Lataifu al-Ma'arif la Ibn Rajab na vitabu vingi, ukisema malengo makubwa ya saumu ni kuja kuhifadhi ulimi wa mtu, kuja kuhifadhi viungo vya mtu, kuja kuhifadhi imani ya mtu. Bimaana endapo wewe utakuwa si hivi, bimaana bado utakuwa haujaweza kuilinda saumu yako. Hadha biikhtisar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kuna swali la pili pia nimeuliza, ama umejibu kwa jumla?
Nadhani nitakuwa nimeliunganisha yote kwa ujumla au vipi? Ama masala ya kwenda mahakamani na mengineyo, huenda ya masala ni kwanza kutazama baina hawa wawili ambao wanaopelekana mahakamani, wanapelekana kwa sababu gani? Kuna lipi limewafikia kwa peleka? Kwa hiyo endapo itakuwa ni tarafu moja, upande mmoja, ukamsikiliza mmoja pasina kusikiliza wa pili, huenda sheria hapa itakuja kupindishwa na yale ya kwamba sheria itakiwa kufanya nini, kuwekwa kisawasawa. Falidhalika, ala ayi hal, inabidi mwarejelee mashekha ambao mliokuwa nao karibu na waweze kusikiliza hili jambo, kuna tatizo lipi na mengineyo, hadi watu kufikia kufikishana huko mahakamani. Bila shaka hawezi watu wakafikishana mahakamani isipokuwa jambo ni zito. Falidhalika, kwa kuchelea kwamba upande mmoja ambao haujasikia kwa sababu gani imepelekwa vile, mimi upande wangu naweza nikasema kwamba natawakaf katika suala hilo, na nikisema kwamba tuwarejelee wale mashekha ambao tuliokuwa nao karibu na maustazi zetu, na insha Allah watawapa faida na majibu yaliyokuwa bora zaidi kuliko yale ambayo unaweza ukayatoa kwako.
Naam Sheikh, hapo umesema ya kwamba mtu ikiwa atasengenya, anasema uongo, anapunguziwa tu ujira katika somo yake. Mathalan labda angepata 10 anapata 7. Vipi kuhusu yule ambaye kawaida Ramadhani imekuja kwa ajili tu wacha Mungu, tumokope Allah, tuache makubwa na madogo kwa kumokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi hukumu sasa ya yule ambaye Ramadhani akishafuturu tu anaendelea na uchafu wake, labda kunywa pombe, sigara na kadhalika? Vipi huyo?
Naam.
Mafuhumu ambayo tunakuwa tunaifahamu daima sana saumu, tunatambua kwamba saumu tu ni mchana tu peke yake. La, bali wanazuoni wakaitafsiri saumu kwa mafuhumu ambayo iliyokuwa wasi' jiddan, kwamba saumu tu tusitoshelezi kuona kwamba saumu ni chakula na kunywa tu peke yake, au kuacha haya mchana usiku, bimaana kwamba tayari tumefunguliwa turejee katika yale madhambi, katika yale maasi ambayo pengine nafsi zetu zinayoyatamani kuweza kuyatekeleza. Hii kwanza tunatakiwa tuelewa kwamba huyu ufahamu kama huyu ni ufahamu ambao uliokuwa khati jiddan, yani ni makosa ambayo tunayatambua kama haya. Bali ipo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Qur'ani na saumu siku ya Kiyama vitakuja kumtetea huyu mwanadamu. Vitakuja kufanya nini? Kumtetea huyu mwanadamu siku ya Kiyama. Vitamteteaje? Saumu itakuja ikisema, ya Rabbi mana'tuhu ta'ama bin nahar, ewe Mola wangu, huyu nilimwachisha chakula chake mchana. Bimaana mimi saumu ni kwa sababu ya kumwachia nini? Chakula chake mchana. Alikuwa na uwezo wa kula, amejificha, lakini akawa ameogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka niko ndani ya saumu, akawa ameacha hayo. Vile vile na kinywaji chake hivyo hivyo, na mingineyo katika yale ambayo anaweza akayatekeleza.
Nene Desire hayuko.
Qur'ani vile vile itamtetea, anasema kwamba huyu itakuja kumtetea mwenye fani nini? Yule ambaye mwenye yule ambaye alikuwa akisoma kwamba ya Rabbi, nilimwachisha usingizi wake, nilimwachisha ibada yeyote ambayo alikuwa anayatamani kuweza kuyatekeleza usiku, lakini saumu ikaja mahala pa Qur'ani ikaja kuwa mtetezi kwa huyu. Hapa swali linakuja sawa na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, vipi Qur'ani itakuja kumtetea yule ambaye ni mtu ambaye anajiziwia tu chakula, kana kwamba amejiziwia chakula na kinywaji peke yake, mengine asijiziwie? Falidhalika tunarejea sawa na yale ambayo tuliyotanguliza katika kujibia swali la mwanzo kwamba malengo makubwa ya saumu ni ucha Mungu, na ucha Mungu ndio huyu ambao tunaoelezea kwamba matunda yake yaje yadhihirike hata baada ya sisi kuishi na ile ibada, kuleleka katika ile ibada, yaje yadhihirike baadaye, si baada ya saumu turejee katika yale maasi, la, bali tumche na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, na turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kurejea, na tutambue ya kwamba haya ambayo tunayatekeleza na haya ambayo tunayatekeleza kwa kujificha, ima kwa kujidhihirisha, na uhatari labda kwa mwenye kujidhihirisha ni mkubwa zaidi kuliko mwenye kujificha, na huyu mwenye kujificha uhatari wake ni mkubwa zaidi vile vile, sio kwamba ni jambo lepesi, bali huyu ni jambo lilokuwa lizito vile vile mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa huyu mbele ya macho ya wanadamu yuadhihirisha yaliyokuwa tofauti na yale ambayo amejificha kwayo, na amemjalia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiyo wa kupuuziwa. Falidhalika amche na muokope, na sote tumche muokope Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo kama hili. Huyu mwenye kurejea katika hali hii ya maasi amche na muokope Allah subhanahu wa ta'ala, atambue kwamba saumu vile vile inaendelea na haya anayoyatekeleza ni makosa, na aweze kuwa ni mwenye kujiepusha kwayo, na Allah atuongoze na atusalimishe na yote ambayo yaliyokuwa mabaya. Wallahu a'lam.
Amina, shukran, barakallah.
Naam, tuweze kupokea maswali mengine mawili matatu kabla ndugu yetu hajaweza kutuaga inshallah. Kama kuna mwenye kuna swali anaweza akapandisha mkono akafungua mikrofoni yake. Karibu. Naam. Kama kuna mwenye kuna swali anaweza kufungua mikrofoni akauliza swali lake. Naam. Na ikiwa kama kutakuwa hakuna swali kwa muda huyu, basi tuweze kuhitimisha kikao chetu cha siku hii ya leo kunako muda kama vile huo. Na hata maswali ya kuandika, kama kuna maswali ya kuandika yamekuwa yameandikwa. Mimi niko safarini, nilikuwa nimeingia upande wa pili wa nchi nyingine, connection ilikuwa imekatika, maana yake vyote vimefutika. Sikuweza kusoma maswali ambayo yanaweza kuwa kama yameandikwa.
Naona Sheikh Kudrana ameandika swali, anasema kwamba dokta amesema nisifungi na kunywa dawa kali, vipi?
Naam. Huyo ambaye ameandika hapo anasema dokta Anasema kwamba asifungi, anafunga, anatumia dawa kali. Labda ajibiwe swali lake. Naam.
Naam, naona kwenye ukumbi kuna ndugu yetu na shekhe wetu Shekhe Nduwayo, hivyo tutampa fursa hiyo aweze na tangia hapo tayari ashanyoosha mkono au ashaashiria kiasi fulani, atatupa majibu na huenda na itakuwa ni fursa hii kuweza kuzungumza. Atakaribishwa Shekhe Uthman. Tafadhali Shekhe.
Karibu Sheikh Usman.
Mimi nimepandisha kidole niulize, sikupandisha kidole nijibu Sheikh.
Sabaqaka biha Ukasha.
La, Ukasha lam yasbiqni bi shay'in ya habibi. Mi swali langu ilikuwa inaambatana na yale ametuzungumzia Sheikh Abu Azizi kuhusu kula daku. Ametuambia kwamba inabidi tule daku baada muntasafi laili. Sasa kuna wale ambao tunakula kabla, lakini kabla ya alfajiri kuingia tunaamka kunywa maji. Hii inatosha au ni lazima tule?
Nadhani ustazi wetu Sheikh Abu Azizi yuko hapa anaisikia swali lake, ametagiwa yeye kwa faida ya umma inshallah. Karibu.
Kwa kweli naona aibu kumjibia Sheikh, mal mas'ul anha bi'alam min asail, na nikikosa kujibu pia huenda nikawa mkosefu wa adabu tena, maadamu amenitaja jina, subhanallah. Yani subhanallah, bil ikhtisar ni kwamba ile yenye aliamka kunywa maji ndio inahesabilika kwamba ni daku. Ile yenye alikunywa maji, yale maji yake ndio inahesabilika kwamba ni daku. Ikiwa nimekosea mtatusahihisha, maana nanyi pia ni wasome, Allah akujazeni khair. Allahu a'lam.
Shukrani mwalimu, shukrani, tunashukuru sana. Sababu la kuuliza swali hili ni kwa kuwa linaweza likaleta ishkalia baadaye, kwa sababu tunapoelewa kwamba daku ni chakula, hatukuelewa kwamba kinaweza vile vile ikawa kinywaji. Kwa hiyo nikapendelea kuulizia jambo hili ili ieleweke ya kwamba daku ni kile kitu cha mwisho ambacho unachokitumia kabla ya kujizuia kuanza saumu. Hii ndio ilikuwa makusudio yangu Sheikh wangu. Asante sana.
Allah akubarik sheikhana.
Naam, alafu huyu ambaye ameuliza kwamba daktari wake amemkatalia kwa kuwa anatumia dawa kali.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nafikiri sala kama vile hili limekuja vile vile wiki iliyopita. Matibabu kama matibabu inajulikana yanaambatana na afya ya mwanadamu, na Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi isipokuwa sawasawa na uwezo ambao alioweza kuipa. Magonjwa yametofautiana. Kuna magonjwa ambayo mtu akiswaumu saumu yake haiathiri afya yake, na kuna yule ambaye akiswaumu afya yake inaweza ikaathirika. Ikiwa daktari Muislamu mwenye kuaminika ameweza kuzungumza ya kwamba swaumu itaathiri hili jambo linaloambatana na afya ya mtu huyu, hatofunga kwa sababu ni jambo limethibiti kimatibabu kwamba hii swaumu itaathiri. Lakini sasa swali linalokuja ni hili: ni ugonjwa wa kuendelea au ni ugonjwa ambao unaweza ukaisha baadaye? Kwa sababu kuna ugonjwa ambao hautarajiwi kwamba utamalizika mwezi kesho, mwaka kesho, maanake ni wa kuendelea. Huyo inabidi afanye nini? Na kuna yule ambaye ni mgonjwa wakati wa sasa anaweza akaambiwa kula kwa sababu na matatizo haya, lakini baadaye anaweza akalipa. Je, anayekusudiwa ni yule wa mwanzo au anayekusudiwa ni yule wa pili? Ikiwa ni yule wa mwanzo ambaye hatarajii kwamba atapona, huyo atakula mchana na atakuwa analishiza watu.
Na ikiwa ni wa pili ambaye ugonjwa wake utamalizika au unatarajiwa kwamba utamalizika, huyo atakula mchana na atalipa baadaye, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipofaradhisha saumu aitufahamisha ya kwamba msafiri na mgonjwa wanaruhusiwa kula mchana, lakini kwa sharti ya kwamba baada ya Ramadhani zile siku ambazo walizokula mchana watazilipa. Na huyu ambaye asiyeweza kufunga kwa sababu daktari amemfahamisha kwamba hawezi kufunga, anaingia katika kauli hiyo. Lakini sasa hilo litizamwe, kinachokusudiwa ni kutokufunga moja kwa moja katika maisha yake au ni kutokufunga huu wakati anaweza akalipa baadaye. Na kama nilivyozungumza, huyu ugonjwa unaweza ukaanguka sehemu moja katika mbili, ima kwa yule ambaye atakula mchana na kutoa fidia badala ya saumu kwa sababu ugonjwa wake hautarajii kuweza kupona, ama yule ambaye atakula lakini atalipa baadaye. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi.
Naam, tunashukuru kwa hayo shekhe, sawa na majibu ambayo yameweza kutoka. Nadhani kwa wengi wameelewa na wamesikia sawa na lile ambalo limeweza kutumika kwa wagonjwa ambao wanaotarajiwa kupona watafanya nini, na kwa wale wagonjwa ambao wanaumwa maradhi ambayo hawatarajiwi kupona wanafanya nini. Nadhani hilo ni jambo ambalo limeeleweka na linafahamika zaidi kila mara na kwa nyakati zote. Ni swali ambalo linabainishwa kwa watu inshallah. Tunashukuru kwa wale wote ambao mlioweza kuhudhuria siku hii ya leo. Naona Mama Mugwagwa amepandisha swali na tulipokea kama swali la mwisho hili inshallah. Karibu dada.
Naam, shukran sana Sheikh Huda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sitakuwa na swali lirefu kwa sababu maswali tushauliza. Nilikuwa nauliza hivi Sheikh, ile siku kama tunakula daku kwa mkia swaumu, je, tunaweza tukasali tarawih nyumbani au msikitini? Kwa sababu misikiti hapa kwetu inakuwa na programu. Mtu anaweza kasali mwenyewe tarawih juu swaumu ni kesho, au tukaacha ukaanza kusali tarawih ya kwanza siku umemaliza swaumu yako ya kwanza. Barakallahu fikum.
Naam, karibu shekhe.
Abu Samhani wanakusubiri.
Umeachiwa ukumbi Sheikh.
Umeelewa swali?
Yaani anakusudia kusali tarawehe nyumbani.
Anaweza kasali tarawih nyumbani.
Nakusudia kabla ya swaumu ya kwanza, ule usiku tutakula daku kuamkia swaumu ya kwanza, naweza nikasali tarawih nyumbani?
Ndiyo. Ndiyo.
Unasali biikhtisar, unasali kwa sababu tayari Ramadhani ishaingia.
Naam,
Ramadhani inakuwa ishaingia.
barakallahu fikum.
Ni kama ule ule usiku wa mwisho ambao tunasikia wanatoa takbira kwamba mwezi ulionekana laidi, tunakuwa tumeshafunga tarawih, sasa tunakuwa tushaingia katika usiku mwingine, na huyu usiku ambao tayari tumetangaza kwamba mwezi ulionekana na kesho ndo tutaanza kufunga, ule ule usiku ndio ambao tutaanza kusali tarawih. Hata kama mathalan kuna watu ambao wanaishi kwenye zile nchi ambazo wao wanafunga mpaka waone mwezi, na wao labda wamechukua programu ya kwamba sisi tutafuata yale ambayo yanatangazwa kwa ulimwengu, labda Saudia imetangaza mwezi umetoka. Ikiwa kama utakuwa umefuata vile, na wewe utaweza kusali tarawih katika usiku ule ule ambao tangazo limetoka kwamba mwezi umeonekana, na wewe usiku wake huyo utaanza kusali tarawih inshallah, ikiwa kama utakuwa umefuata muungano kwa wale ambao watakuwa wamekubaliana hivyo kwamba mwezi umetoka siku ile. Na ikiwa kwamba utangojea kufata kwa wale ambao labda wanasema sisi mpaka tuone kwa macho, basi takwenda sambamba na kauli ya mufti ambaye atakuwa ametoa kwenye nchi ambayo utakuwa uko. Wallahu a'lam. Naam.
Nadhani tusimamie hapa siku hii ya leo, kisha insha Allah Mwenyezi Mungu atutakabalie katika haya ya leo malipo ambayo tumediriki siku hii ya leo, na atujalie kukutana tena kwa mara nyingine wiki ijayo. Tunapenda kuambia kwamba siku ya Jumapili biiznillah tutakuwa na muhadhara, na ndiko tunapoelekea huko Belgike kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba tufikishe salama huko. Tutakutumieni linki kwa wale ambao watakaojaliwa kuhudhuria au kuingia. Pia jambo lingine la pili, huenda tukabadili muda wa Zoom ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ima tukarudisha saa nyuma. Hayo yote inshallah tutakutumieni kwenye ujumbe wa kila siku tunavyofanya, ima kwa kutuma inbox, wa ima kutuma kwenye lile group letu ambayo tumeliandaa la Zoom la bega kwa bega Ufaransa, ni ajili ya kupeana akhbari zote ambazo zinapita kwenye grupu letu hili au kwenye harakati zetu hizi za kidawa inshallah. Nitamalizia hapa kumshukuru na kuwashukuru mashekhe zangu, walimu zangu, kaka zangu wote ambao wamechangia katika siku hii ya leo katika kutusaidia kujibia masala, katika kutoweza kutusaidia pindi ambapo mitambo imeweza kukorogana wakaweza kuziba lile pengo. Allah awabariki na wahifadhi, awafungulie elimu na awabariki katika yale ambayo atakayowapa katika elimu, mali na vizazi. Amin, amin, amin. Tamuomba Abu Samhan pia nimrejeshee nafasi yake hiyo, ima kama yatatoa kwa kumpatia au kwa kutoa zawadi kwa shekhe mwingine, lakini atuombe dua inshallah.
Naam Sheikh, nadhani labda dua yako inatosheleza kwa yale ambao uliotuombea, na Allah akulipeni kheri, na shukrani zetu za dhati za rejea kwenu, tukuombeeni nyinyi ambao mnasimamia hili ambalo la kuwakusanya watu daima. Allah akulipeni kheri na akujazeni kheri. Hadha wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.